This is Teacher OG, English and Swahili. Number one, tambua. Tambua in Swahili means recognize, recognize or identify, identify. Number two, elewa kwa kina, elewa kwa kina, comprehend, comprehend or understand deeply. Unaweza ukasema hapa nimekuwekea maana mbili tofauti tofauti, kwa hiyo itakusaidia sana kuelewa. Maana ya kwanza comprehend, ya pili understand deeply, understand deeply. Kwa hapa nimechanganya kwa beginner, upper intermediate. Okay, unaweza ukazisoma hapa zikakusaidia kwa pamoja ukazielewa. Right? Number three, thibitisha, thibitisha, confirm, confirm, very or verify. Zote mbili zina maana moja sawa. Four, kataa. Kataa ni deny, deny au reject, reject. Five, ruhusu, ruhusu, permit, permit or allow, allow. Six, zuia, zuia means prevent, prevent. Maana ya zuia ina maana moja hapo. Zuia means prevent, but stop means simama au simamisha, acha. Maana ya stop, okay? Nimeziweka pia ili nikuambie kwa namna hiyo. Okay, number seven, hepuka. Hepuka, avoid. Eight, fafanua, fafanua, explain or elaborate. Zote zina maana mbili sawa. Tisa, tathmini. Tathmini means evaluate, evaluate. 10, linganisha. Linganisha means compare, compare. 11, tofautisha. Tofautisha means distinguish, distinguish. Or you can say differentiate. Unaweza ukasema kutofautisha, differentiate. 12, panua, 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 expand. Okay, inaweza ikawa na maana ya expand or but the maana ya kupanua muda au eneo tutatumia extend. Extend ni kupanua muda au eneo. Okay, and 13, punguza. Punguza means reduce, reduce au decrease, decrease. Zote zina maana mbili sawa. 14, hata hivyo. Hata hivyo means however, however or never, nevertheless, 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 never, nevertheless. Okay. Okay, number 15. 15, kubali. Kubali means accept, accept or agree, agree. 16, kataa kabisa. Kataa kabisa, refuse completely, refuse completely. 17, kuboresha, improve or enhance, improve or enhance.
18, kudhoofisha means weaken or reduce strength. Strength. 19, kufanikisha. 19, kufanikisha means achieve. Achieve ni kufanikisha, lakini hii achieve ni kufikia kitu kikubwa au lengo, ndoto, malengo, mafanikio ya muda mrefu. Okay, lakini ili neno lingine la accomplish, accomplish maana yake ni kumaliza au kutekeleza kazi, mfano jukumu au kitu kinachopaswa kufanywa. Mfano, he accomplished the mission, maanake alifanikiwa kutekeleza au alikamilisha kazi. So maana ya hapo, maana yangu kuziweka kwa pamoja kwamba achieve ni kufanikisha na accomplish pia ni kufanikisha. Alright, number 20, kushindwa. Kushindwa, to fail, fail or be unsuccessfully, be unsuccessfully. Okay, and 21, kufikiria upya, reconsider. Reconsider means to reconsider ni kufikiria upya or think again. 22, kusababisha, cause, to cause or lead to, lead to. 23, kutatua means solve or resolve. 24, kuthibitisha tena means to reconfirm, reconfirm or revalidate, revalidate. 25, kuelekeza, direct, direct, direct or guide. 26, kuongeza thamani. Kuongeza thamani means add value, add value. 27, kupunguza gharama. Kupunguza gharama means to reduce cost. 28, kukuza. Kukuza, to develop, to develop, develop or grow, or grow ni kukuza, to grow or to develop. 29, kusambaza. Kusambaza means to distribute, to distribute or spread, spread. 30, kuhakikisha means to ensure, ensure or make sure. Okay? Alright, 31, kuandaa. Kuandaa maana yake ni to prepare. 32, kutekeleza, implement, to implement. 33, kuweka mikakati, to set strategies or to plan strategies. Strategies or strategy tunasema ni mkakati. 34, kutathmini, to assess, to assess. 35, kuweka record, to set a record, to set a record. 36, kuchunguza, to investigate. 33, kuchambua, to analyze. 38, kuunda, to create. 39, kusimamia, To manage. 40. Kuratibu. Kuratibu means to coordinate or to organize. To organize, or sometimes you can say to arrange. It is because this is upper intermediate. That's why unaweza ukaona hata Kiswahili chake kidogo it is advanced. Alright. 41. Kuweka mpango, kuweka malengo, to set goals, to set goals. 42. Kufuatilia means to monitor, to monitor. 43. Measure, to measure, kupima. Font 4, kupima, I mean 44, kusanifu, to design, to design. 45, kutunza, kutunza means to maintain, to maintain. English and Swahili. 46. Kuchangia, kuchangia, to contribute, to contribute. Font 7, kutegemea, to depend. Kuunganisha, to link or to connect. Kuthibiti, kuthibiti, to handle, to handle au kushughulikia, to handle. Kukumbuka, to remember. Kushukuru, to thank, to thank or to be grateful, to be grateful. Kuomba, to request, to request. Kusamehe, to forgive. Kudumisha, to sustain, to maintain. Kudumisha, it has two meaning in English, to sustain or to maintain. Even it can be to enhance. Inaweza ikawa na maana sawa pia. Kukumbatia. Kukumbatia means ina maana mbili tofauti. To hug ya kwanza, to embrace, to embrace. 56. Kulinda, to protect. Kuonyesha, to show. Kusisitiza, to emphasize, to emphasize or to stress. Kukemea, to criticize, to criticize or to scold. Kuhamasisha, to motivate, to motivate. Wow, 61. Kuunganisha upya means to reconnect. Kusimamia maendeleo, to oversee progress. Kuwezesha, to enable. Kutatiza, kutatiza, to complicate. Kutegua, kutegua means to undo. To undo ni kufungua au kurejesha nyuma kilichofanywa, kurudisha nyuma. Na to do, I mean to untie. To untie ni kufungua kilichofungwa kwa kamba au kitu. Okay, kama ni mnyama ng'ombe umefungua kwa kamba, tunatumia neno untie. Untie, to untie.
66. Kutekeleza majukumu. Kutekeleza majukumu, to fulfill duties. To fulfill duties. Kutekeleza ahadi, to fulfill a promise. Kuonyesha mwelekeo, to indicate direction. Kuwasilisha, to submit. Kuimarisha, to strengthen. Kuridhisha, to satisfy. Kujadili, to discuss. Kushawishi, to persuade or convince. Kudhibiti rasilimali, to manage resources. Resources ni rasilimali. Kuweka bayana, to clarify, yani kueleza. Okay? Okay, 76. Kuanzisha, to initiate. Kufanya kazi, to work. Kuthibitisha, to confirm. Kuelewa, to understand. Kufundisha, to teach. Kujifunza, to learn. Kuelekeza, I mean kueleza, to explain. Kuandika, to write. Kusoma, to read. Kusikiliza, to listen. Kuzungumza, to speak. Kutembea, to walk. Kukimbia, to run. Kulala, to sleep. Okay? Kuamka, to wake up. Kulala, to eat. I mean kula, to eat. Kunywa, to drink. Kucheka, to laugh. Kulia, kulia, to cry. Kucheza, to play. Kufungua, to open. Kufunga, to close. Kununua, to buy. Kukamata. Kukamata means to catch. Kuokota, to pick up. To pick up. Kutoa, to give. Kutoa. Sasa hapa wengi huwa tunakosea. Mfano, wengi wanasema eti kumpa. Hapana, sio maana ya kumpa. Ukisema kumpa maanake ni give him or give her. Mfano, nakwambia maana to give ni kutoa. Kwa sababu gani? Haya, niseme mpe. Mpe maanake unampa yeye, wa kike au wa kiume, au mnyama, labda ng'ombe, labda mbuzi. Hapo tunasema give her, maanake mpe wa kike, give him wa kiume. Okay? Na tukisema tumpe labda mnyama, give it, give it, mpe. Oh, okay. Na tuseme wape, wape, tunasema give them. Okay? So to give, the single word to give means kutoa. Kurejesha, to return. Kupeleka, to send or to take. Okay? Kurudisha, to bring back au to return. Kuweka, to put or to replace or to place. Kuwasha, to turn on or to light. To turn on or to light. Kuzima, to turn off. Mfano kama taa, to extinguish or to extinguish. Kuchagua, to choose. Kuonyesha, to show. Kujibu, to answer. Kukumbatia, to hug au to embrace. Kujenga, To build, build. Kubomoa, to demolish, to demolish. Kuigiza, to act. Kuchora, to draw. Kupiga picha, to take a photo, to take a photo. Kusikia, to hear. Kutengeneza, to make. Kujaribu, to try. Okay guys, let me give you a tips how to know all these words. You have to review, kila siku unazipitia. Ni vizuri ukachukua ukasave hii video au ukawa unaipitia mara kwa mara, unarudia, unaandika kwenye daftari, andika, write down and then follow up how to pronounce these words. Fuatilia jinsi ya maana kuzitamka, lakini pia unaandika. Kwa ukitaka kujua jinsi inavyotamkwa, rudi kwenye video, pitia tena na tena na tena. Okay, hapo utanishukuru. Mimi ndo nakwambia.